Ni hapo mwendo wa saa 7, lakini tunarudi tena na Njeri ndani ya studio. Alikuwa anatuelezea kuhusu mtoto wake mwenye umri wa miaka 17. Alimeona dalili dalili, wiki 2 amepotea, ameenda hospitali, lakini kurudi nyumbani yule mtoto aliyemwacha wiki 2 zilizopita si anayemwona kwa hivi sasa, Njeri. Lakini ukiangalia wiki 2 unasema kwamba uliona mtoto ana dalili dalili za ujauzito.
Miezi 2. Ilikuwa miezi 2 hapo ndio nilikuwa ninaona.
Miezi.
Juu wiki 2 nilikuwa hospitali.
Ile.
Sasa after kutoka hospitali kukaa na yeye sasa miezi 2 ndio niliona dalili dalili. Ndio sasa nikaanza kumuulizia kumuulizia na nikampeleka polepole na nikaanza kugundua, hata yeye alianza kustuka, na ndio nikamwambia tupime, akakubali. Na tukapima na tukaona ukweli mtoto wangu ni mjamzito. Na hapo na hapo watu walinena nena, unajua sasa mimba itaenda ikikua, hata yeye anaogopa sasa, hana rafiki, haendi shule.
Alikataa skuli wakati huu.
Alikata hiyo wakati.
Na sasa wewe uli break news aje kwa mzee wako kwamba huyu mtoto wetu ameharibu maneno?
Nilienda tu polepole. Juu mzee wangu nakwambia alikuwa mtu mwema. So singekosa ati kumwambia juu singefahamu ati yeye angekasirika ama nini. Sasa nikaenda nikamuelezea, sasa mtoto wetu nishapima na ni mjamzito, na kulingana na dalili zenye nilikuwa naona nikaanza ku notice kitu, ndio nikaona ni heri hata mimi nimpime nione kama ni ukweli ama ni mimi najijazia, na kweli mtoto ni mjamzito.
Akachukulia
Sasa hapo ndio alianza kuchukulia vibaya na kuanza sasa kuleta fujo. Anataka mtoto aseme baba ya mtoto ni nani, baba ya ujauzito wake ni nani.
Hasira kabisa.
Hasira anataka sasa, anataka kumgombanisha kila saa na kushinda akiniambia nimeenda nikikuja nataka kujua hiyo jibu, hiyo ujauzito ni ya nani.
Kila siku anakuambia.
Kila siku akikuja ni kila saa, alafu akipata mtoto ako na huko ndani lazima awite akuje akae hapa na sisi, na kushinda akiniuliza ulimuuliza, ulimuuliza. Sasa mtoto alikuwa anajihisi vibaya. Nakumbuka ako na ndugu yake na walizaliwa siku moja.
Pacha wake.
Sasa huyu pacha wake na mapacha wanapendana sana. Huyu pacha wake na yeye aliweza kuingisha sasa ni kama tu vituko vituko, kuona kama baba yake ni baba yao anadhuru dada yake. Mpaka sasa, alafu unajua kijana ako karibu sana na mama. Alikuwa anakuja ananiambia, mama, kwa nini baba anashinda akisema ati aambie ujauzito ni ya nani, ujauzito ni ya nani? Simuulize pole pole. Si atawajibu tu pole pole.
Yaani ongeeni polepole.
Si magombano, si kila saa. Juu saizi hata mimi nikienda huko shule, kila saa watoto wananiambia dada yako amebeba mimba, so na hili vibaya.
So watu mtaani huko walijua aje?
Si walijua sasa magombano. Unajua sasa mzee lazima aambie rafiki yake, mtoto wangu ni mjamzito na hii kitu imeniuma sana. Kwa nini amebeba ujauzito na ako shule? Sasa anataka kuonyesha amegharamika na shule, lakini mtoto sasa ameshika nini?
Ala.
Ujauzito ni kama amemwangusha.
Amemwangusha.
Na maneno ikaenea. Na juu sasa hata hapatikani kwa barabara, hapatikani shule, mtoto ni kukaa tu nyumbani. Hata kwa duka ukimtuma hataki kuenda. Hapo ndipo nikaona hapati tena, tena hata hataki.
Na marafiki hawamfuati tena.
Hataki wa marafiki. Hata wasichana walikuwa wanakuja kumtembelea, hangetoka. Alikuwa ananiambia waambie si yuko. Anahili vibaya. Lakini dhamiri zangu zilikuwa zinaniambia labda mwenye ujauzito huyu kijana alikataa.
Alikataa hii mimba.
Sasa ndio maana hataki kusema mimba ni ya nani, ndio hana furaha. Nikasema wacha tu nimvumilie tuone vile kutaenda. Lakini nikimuuliza niambia, mama, usijali, nitakuja kukuambia tu. Nitakuambia tu kila siku, nitakuambia tu.
Kila siku, kila siku.
Nikaona huyu sasa mimba sasa imeanza kuwa kubwa. Nitashinda hapa nikimsindilia, labda akipata huyu mtoto ataniambia.
Na huku baba bado anapiga makelele.
Na mimi nikaambia mtoto wangu, tulia, wakati utapata huyu mtoto utarudi nini?
Shule.
Utarudi shule, usijali, wewe utarudi shule. Wewe tulia tu basi uzae. Juu hata mimi bado mwili zangu hazifeel poa, naendea madawa. So nimekuwa, alafu tena naona labda anakataa kuniambia juu anajua tu mimi ni mgonjwa. So anaona ataniekelea nini? Mizigo mingi na mambo mingi kwa akili zangu. Na nikaanza sasa kumpea pesa, enda clinic, inaendaga hivi.
Alikuwa akienda clinic mwenyewe.
Mwenyewe na anaenda vizuri, anarudi, lakini asimamii, ni motorbike kwenda Mbio mbio na kurudi. Hataki kusimama hata kwa barabara.
Hataki watu wamuone.
Hataki watu wamuone. Ilifika sasa si mimba ikakuwa sasa ni kubwa, sasa mpaka inaonekana kabisa.
Mm.
Akaanza sasa kuniambia mimi hata nani ama nani ama nani akuja huko nisiitwe.
Mm.
Na msiambie mtu niko kwa hii nyumba.
What?
Mwachana na mimi nizae. Na nikaona tu ni vyema juu unajua sasa hata mtu akiwa mjamzito labda hata hana hiyo furaha.
Mm.
Unajua kuna wengine wanakuwa hataki kuona mpaka watu.
Mm.
Sasa dhamiri zangu zilikuwa zinaniambia sasa akona mabitterness zake na mimi sitaki kumpeleka mbio. Juu
Na akiongea na brother yake.
wanacheka. Wakiongea na huko wanaongea vizuri sana.
Na si ati anamwambia brother yake nini na nini. Hakuna.
Ajai mwambia, hakuwahi mwambia, aniambie chochote.
Na wewe?
Tuko tu bora ya kule alale.
Na ukiwa na marafiki zako?
Mimi sasa hata rafiki akikuja aniambie ati mtoto wako alibeba mimba, mtoto nitatupa.
Mm. Mm-mm.
Kuna mama alikuja hapa akaniambia, "Hey, huyu mtoto wako amebeba ujauzito akiwa mdogo sana." Nikamwambia kumbuka hata wewe umezaa. So mtoto siwezi tupa ati juu amebeba mimba.
Mm.
Atazaa tu na bado atarudi shule na mambo itakuwa sawa.
Mm. Mm.
Na tukaendelea hivyo, mimba yake ikafika miezi 9. Ilipofika miezi 9 akashikwa na uchungu.
Mm.
Nikachukua mtoto wangu nikapeleka hospitali na akajifungua mtoto wake vizuri.
Normal kabisa.
Normal kabisa, mtoto alikuwa kijana. Mimi wakati sasa nilienda kumchukua hosi, aliniuliza mtoto tutamuita aje mama? Nikamwambia mtoto tutamuita baba ya. Juu hata baba ya huyu mtoto hujai niambia ni nani, tutafanya nini?
Hatujui. Mm.
Juu umezalia nyumbani, huyo ni baba yako.
Oh, alizalia nyumbani? Oh, vile hajaoleka.
Si sasa ni hajaoleka, tutamuita baba yako.
Ah.
Na tukamuita baba.
Naye akasema tu ni sawa.
Akasema ni sawa tu. Na ikafika wakati wake wa kutoka hospitali.
Mm.
Nikambeba, nikampeleka nyumbani. Kawaida ya msichana akizaa, unajua sasa hawezi lea katoto peke yake.
Yeye ni mdogo.
Ni kadogo, katoto kalikuwa katoto kadogo sana kwanza.
Mm.
Juu hata kukula si ati alikuwa anakula vizuri.
Mm.
Na tukakuja mpaka nyumbani. Nikapeleka msichana wangu rumu yake.
Mkiwa hospitali ni mtu alikuwa na furaha ama alikuwa anaona ni kama ameshusha mzigo?
Ananionyesha ako na furaha, but ni furaha ya mdomo.
Mm.
Lakini na huko ndani hana hiyo furaha.
Mm.
Ni ile tu sasa hataki kunionyesha kuna kitu na hataki nimuulize hizi maswali. Juu akinionyesha hana furaha, unajua nitamuuliza na huyu baba huyu mtoto kwani amuongeage ama yeye alisema aje wakati labda ulimwambia. Sasa alianza kunionyesha ako na kicheko na hana sasa mauchungu, nikaa kuna furaha. Na tukabeba katoto ketu tukaenda nyumbani kamjukuu, nika kijana.
Kamjukuu.
Na kufika nyumbani nikaelezea mzee wangu, umezaliwa?
Ukampelekea mtoto
Umezaliwa. Shika mtoto. Na akamshika vizuri sana na akafurahi.
na akafurahi ama
Lakini hata yeye anafurahi.
ile chuki yake tutake kujua baba ni nani alisahau.
Sasa ni amenyamaza.
Mm.
Na ikafika jioni, nikapea msichana wangu chakula, kila kitu, nikaangalia katoto, nikamwambia sasa juu ya kuchoka tulale. But stima ya kwake sikuzima.
Mm.
Nikasema sitaizima juu yaka katoto ni kadogo.
Kadogo.
Alafu then nikisikia kakilia lazima itabidi niamke niende niangalie mtoto ako aje.
Angalia.
Na tukakaa vizuri, tukalala, mimi nikashikwa na usingizi. Na wakati ilifika saa 9 nikasikia mtoto usiku mtoto amelia.
Usiku.
Na amelia sasa sana. Unajua sasa hata akilia kidogo si mama yake atamka amnyonyeshe. Nikasikia hiyo kilio imezidi.
Hiyo ni siku ya ngapi after kujifungua?
Ni siku ya tatu.
Mhm.
Nikakuja nikamuuliza, ni nini Wairimu? Wairimu? Nikajaribu kumuita lakini haamki. Kitu ya kwanza nikasikia na huko ndani kuna nuka nikaa kumekuniwa, hakunuki vizuri.
Oh, kwa room.
Kwa room. Nikachukua mtoto nikapelekea mzee wangu. Nikamwambia shika huyu mtoto niangalie huyu kwa nini haamki. Kumnukia ananuka dawa.
Ananuka nini?
Dawa.
Mhm.
Kuna dawa nilikuwa nimeweka huko kwa nyumba ya viazi.
Mhm.
Hiyo dawa ndio alichukua na akatumia, akakunywa. Sasa kuangalia angalia najua ananuka dawa, si nitafute hizi dawa alikuwa ameweka wapi ama machupa ziko wapi. Nikapata hii chupa ni ile chupa nilikuwa nimebai nayo dawa ya kupiga viazi, na ndio hiyo amekunywa na iko hapo.
Ya kuua wadudu ama ya sumu.
Ni sumu.
Mhm.
Nikaita mzee.
Nikamwambia hebu tuweke huyu mtoto hapa, kuja uniambie kama ni mimi sioni vizuri. Akakuja akaniambia huyu mtoto hayuko, ashakufa. Nikamwambia ati kukufa? Kaniambia amekunywa dawa, hayuko, hayuko uhai. Katoto ujue saa hiyo akajanyonya, kako na huko ndani kanalialia. Ilibidi sasa nitoke nikimbie kwa neighbor, juu niliona huyu mzee ni kama hata yeye hajaona vizuri. Labda hata kama amekunywa dawa hajaisha.
Na huyo mzee alikuwa ameshtuka ama?
Alistuka. Alistuka na tukaanza kuulizana ni nini, kwani nini imemtendekea, ni kwa nini amefanya akunywe dawa. Sasa lakini mimi nadhani tu ni huyu mwenye ujauzito alimfanya madhara, ndio ameamua akunywe nini? Akunywe dawa. Nikakimbia kwa nyumba, nikamuuliza kwa jirani, nikamwambia, nikaitana, nikamwambia oye mama fulani, kuja tu, kuja, hebu kuja uniambie ni nini huku kwangu.
Kwa jirani.
Kaniuliza kuna nini? Mimi nimesikia mtoto akilia, nikaenda kwa bedroom kuangalia mtoto wangu ni kama hayuko. Ndio tukakimbia, akakuja akamwangalia, akaniambia hayuko, hata mimi nimeona hayuko, ashaenda. Si sasa nituanze kujua sasa atapelekwa aje mochari.
Na hiyo siku mlishinda vizuri sana.
Kabisa. Kabisa.
Hakuna kitu alikwambia?
Hata na kwanza alikuwa na furaha. Hata unge notice ati angefanya kitendo kama hiyo. Ndio sasa hata brother yake nikamuita, nikamwambia hebu kuja. Kumetendeka hivi na hivi na hivi. Si sasa hakuna sasa kicheko, sasa ni kilio kwa nyumba, ni nini imeendelea? Mzee kaenda kutafuta gari.
Brother yake alishtuka.
Yeah?
Brother yake.
Sana. Hata wa leo alistuka sana sana sana. Na tukapigia chief, tukamweleza kumeenda hivi na hivi na hivi. Ndio sasa tupeleke sasa mwili mochari. Na mwili ikachukuliwa ikapelekwa mochari. Na waneiba wakaamkia wakakuja, sasa tukaanza kuitana itana. Niko na katoto kadogo hapa. Sasa hata nashindwa ni mtoto ama ni mwenye amekufa ama ni hao watoto wengine. Nikawa nimeshikwa na stress. Alafu then kumbuka ni mtoto wangu wa kwanza. Huyo mtoto wangu alikuwa na maono sana. Ndio kila sasa wakati siku nimeenda hospitali alikuwa anashinda akiniambia, mama, mimi nitasoma nitakuwa daktari. Na mimi nitakumjengea mansion, nitakuwa mtu mwema sana. Nitawatengenezea hii boma mtashangaa. Sasa hata nilishindwa ni nini nimefanya akunywe dawa. Kupata tu mtoto. Na tutalea huyu mtoto. Na mtoto mwenyewe hana shida. So ni kujiuliza tu maswali.
Boma imejaa.
Imejaa, sasa watu wameanza kukuja. Unajua sasa ukikufiwa huwa hata huamini. Kwa alafu unaonaga umekufiwa wakati sasa umeanza kuona watu wakikuja. Unaona na ni kwangu huku ama sio kwangu. Ama sasa hii ni nini? Saa nikaanza sasa niende nimtoe manguo za mtoto, nianze kubadilisha mtoto kila kitu. Wakati nilikuwa naenda kwa bagi ya mtoto sasa siku ya pili. Tuko maombolezi. Na chini ndio nilipata karatasi. Nikapata karatasi. Ilikuwa ni barua kwa bagi yangu za mtoto.
Kwa bag.
Na alikuwa amejipanga vizuri sana. Juu alijua hii bagi ya mtoto lazima tutatumia kuvalisha mtoto manguo. So aliweka hapo juu anajua nadhani anajua baba yake hataingia kwa hii bag. Juu baba yake hawezi ingia kwa nguo zake. So ni mimi nitaenda wapi? Nitaenda hapo. Nikapata barua. Hiyo barua alikuwa ameandika, Dear mom, wewe ni mtu mwema sana. Mom, najua unanipenda sana. Na ninajua ulikuwa tu utulee vizuri, tukue watoto wazuri, umetulea kwa church. Mom, sijaiona ubaya wako. But kwa leo nataka kukuambia hili na najua itakuumiza sana. Wakati ulikuwa hosi, daddy alilala na mimi na alinilazimisha na tulilala naye mara tatu,
Babake mzazi.
babake mzazi. Na huyu mtoto ni wa babangu. Na chenye imeniumiza sana ni kuwa hata nimezaa kijana nikamtaja huyo babangu.
Oh, yeah.
So nimeona niende, wewe unilelee mtoto na ukae naye vizuri. Bora mam, umejua ukweli. Nimeishi kufikiria juu singekuambia. Ulikuwa kwa hali ya ugonjwa Na labda dada angekufanyia kitu mbaya ungejua juu mungegombana juu yangu. Hiyo ndio ilifanya ninyamaze na nifiche. Iliniumiza sana.
Hapo uko peke yako kwa hiyo room.
Niko peke yangu na mtoto. Nilitetemeka, nikashindwa mpaka kuchukua huyu mtoto. Nikaona nikifikiria kuuliza huyu mzee na kumejaa watu atatoroka na itakuwa hali mbaya sana.
Yaani ni mtu wa mwisho ambao ungemfikiria.
Mtu mwenye ati hata kama ningekuwa kwa hosi mimi ni yake, nilikuwa naamini atalea watoto wake na angewalea na njia mzuri na njia ya upendo, lakini kumbe ni yeye amefanya hivi.
Ukisoma hiyo nini ilikujia kwa akili yako mama?
Ilinikujia kwanza nimuulize, hapana, nikimuuliza atatoroka, ama niende. Unajua sasa ningeenda tu na mahasira tuanze magombano. Nikaona si huku kuna watu, nikavuruta mama mwingine hapo, nikamwambia hebu kuja tuende kwako. Tukaenda kwake kabisa, nikamwambia hebu shika hii barua, hebu soma unisomee.
Best friend yako kabisa.
Akasoma, akasoma yote akamaliza, akaniangalia, akaniuliza ni ukweli? Nikamwambia sijui, but mtoto hawezi danganya, si ameficha hii kitu sana, ameifinyilia kabisa, na mara za mwisho alikuwa na furaha. Hii sitauliza huyu mzee. Hata yeye akaniambia pana, usiulizie, tufanye hivi, twende tulipoti. Tukaenda kwa chief, na bado kuna maombolezi.
Wakati bado maombolezo yanaendelea.
Sasa tumeacha watu, hakuna mwenye amejua kwenye tumeenda, na niko na haka katoto
Huyo mchanga.
haka kachanga kako ni katoto kama siku. Tukaenda kwa chief. Chief akatuambia hii si kesi yake sasa, hii ni kesi ya polisi. Nikaenda mpaka engineer, nikachukua OB na nikawaelezea, wakaniambia uko na pesa za mafuta za gari? Nikamwambia mimi sina chochote. Nikamwambia ona hali yenye imenipata na tena hii nisaidieni tu. Tukakuja na wao, na Mungu ni mwema juu huyo mzee alikuwa na huko ndani, so hata gari ikikuja
Mpaka kwa Na compound imejaa kabisa.
hakusense. Hata akisikia gari ikiguruma anafikiria ni watu tu wamekuja maombolezi. Lakini watu sasa hata wakiona polisi walidhani polisi imekuja uchunguzi, mtoto ni dawa alikunywa. Tulienda tuka tumeingia, nikaulizia watu huko, mzee wangu ako wapi? Wakaniambia ako huko kwa nyumba, ako na huko ndani. Tulienda baadaye direct na polisi na huko ndani.
Chumbani.
Yeye kuona mapolisi alishangaa. Nikamwambia ni huyu. Akauliza ni nini, ni nini, ni nini nimefanya? Nikamwambia utaenda kujulia mbele. Ukitaka utajulia mbele.
Alimwambia hivyo.
Kaniuliza ni nini unaweza nifanyia hivi? Na mtoto juu amekunywa dawa, ni mimi nilimpea dawa. Nikamwambia utajulia mbele ni nini mbaya.
Hapo majirani washasikia.
Washasikia sasa, washaanza kuuliza ni nini. But kulikuwa na furugu. Sasa unajua wazazi wake wako huku, mabrother zao wakaanza kuniambia kwa nini nimeshikiza mtoto wangu, wewe ni si mtu mzuri. Nikamwambia sasa sijawaambia, hapo ndio sasa niliwaambia.
Hapo hujawaambia.
Nikamwambia kumbukeni, wewe unalia juu ya mtoto wako ameenda polisi, lakini hujui ni nini. Yeye ni yeye alishika mtoto wake, ni yeye alilala na yeye. Huyu mtoto mchanga ni mtoto wake.
Sasa anamuita aje?
Huyu nimetaja baba yao na ni mtoto wake, na hiyo ndio imefanya nimpeleke wapi? Nimpeleke Hawakustuka, walisema ni uongo.
Walishtuka.
Walisema ni uongo. Huyo mwanaume hawezi fanya hivyo. Hawezi. Wakamtetea kabisa, na ikawa sasa ni furugu na kuna maombolezi. Nikamwambia hata mfanye nini ama mfanye nini, kumbukeni wangu wako kwa mochari. Yaani wako uhai ni kushikwa ameshikwa. Kwa nini hamtaki tujue ukweli? Ati hapana, ungefanya hivyo, ungekuja utuambie tukae chini, tukae chini. Nikamwambia naficha dhambi wakati mimi nimeruhusu mtoto. Dakika hiyo hata nikamwambia huyu mtoto hata sasa sitamuita hizo majina. Nikamuita Boro. Sasa Boro ni aka kijana, Boro sasa ni kijana yangu.
Wewe mjukuu sasa.
Huyu ambaye wenye walikuwa mapacha. Sasa si hapo sasa kijana yangu si amekuja kujua ukweli. Na amejua kumbe.
Aliambiwa na nani kijana?
Si nilimwambia.
Ilikuwa aje?
Nilimwambia nikamwambia sasa baba yako ni yeye amelala na dada yako.
Na ndio imefanya nigeuze hizi majina. Juu huyu mtoto hawezi itwa hiyo majina yake. Hawezi.
Alipokeleaje?
Alilia. Alilia sana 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 na akahit sana. Akaniambia, "Mama, baba saa hii angekuwa hapa kama si polisi na uniambie hivyo. Sijui venye kungeenda. Singemuita baba yangu tena." So alafu sasa ni kijana anaona venye watu wao wanatreat. Wanataka kuona hiyo siku.
Hiyo hiyo siku hiyo hiyo moja ndio ulimwambia ndugu yake?
Si sasa hata, si hata nisikie mpaka makelele.
Mm.
Kwa nini mmemshikisha? Kwa nini?
Mm.
Na yeye si anataka kujua. Nilimwambia kaa hapo usikize. Hata yeye aliuliza shosho yao. Sasa shosho, wewe unasema hivyo. Na hii ni barua. Na hii ni dadangu ameandika. Yeye ni mwenda wazimu. Si mwenda wazimu. Kwa nini nyinyi mnatetea baba yangu?
Mm.
Hamungemtetea, wacha aende ajibu na huko.
Mm.
Na tukakaa hivyo. Yeye ako huko, sisi tunaomboleza huko. Na wakati hata wa mazishi haikuwa vizuri.
Hiyo maombolezi ilichukua muda gani?
Siku 7.
Ilikuwaje? Hali kwa compound?
Ilikuwa mbaya juu kila saa watu wanakuja wanaongea, "Kai, ni baba yao amefanya hivyo."
Mm.
Yaani hata wewe ukisikiza,
Yeye bado akiwa rumande? Mhm.
hata wewe ukisikiza vile watu wanaongea ongea, hutahisi vizuri.
Mm.
Juu sasa wewe uko na aibu. Yaani baba mzee wako anang'ang'ana na mtoto wako na wewe uko hapo.
Mm. Na wewe uko hapo?
Na tena si kulikuwa na watu wengi sana, hata kama sasa imenishinda. Kuna malaya angeenda bai, kulikuwa na marafiki zangu angeenda kwao. Kwa nini alienda kwa mtoto wangu?
Mm.
Na mtoto wake wa kuzaa, si mtoto wa kwenda ati kuoleka na yeye, wake wa kuzaa. Saa watu wetu walikuja wakasimama na mimi.
Mm.
Na watu wa kwao hawataki hata kuniona. But sasa wakasema mtoto tu basi azikwe, tujue hii kesi venye itaenda.
Alizikwa wapi?
Huko kwao, kwa shamba yao.
Mm. So mazishi ilikuwaje?
Mazishi hata hawakuona kama ni kitu, walizika tu mtoto wazike.
Bila baba?
Bila baba.
Hakuwa?
Hata singetaka kumuona. Singekubali hata kumuona hivyo na macho. Hata sijui, labda angekuja asimamiwe na mapolisi na kungekuwa kubaya. Juu ninalisha juu ya mtoto na nimeachiwa kamjukuu hapa, hakanyonya aka katoto. Mtoto analala akikulilia juu ya mtu mzima mwenye anajua venye anafanya. Na alijua tu chenye alifanya. Alafu then alikuwa anathreaten ni mtoto. Kuja ukae hapa. Kwa nini unakaa na huko ndani? Kumbe alikuwa anaambia mtoto hivyo ndio mtoto asiaisema. Akikaa hapa kwa meza atakuja kuambia nani na anamuona. Na labda niliona labda hata alikuwa anamkondolea macho.
Mm.
Akiai jaribu kusema hivi, juu unasikia venye mtoto aliandika hiyo barua. Niliogopa kukuambia juu baba angekufanyia kitu mbaya. Na ni ukweli angekuja kuniambia hapo, ati alikuja niambie si mimi nimejua na mtoto hako hapo, singekuwa kesi. Unajua hangekubali. Either aniue ama auwe mtoto.
Mm.
Nikasema ni sawa, lote ni la Mungu, mtoto ameenda. Sasa wakati mazishi iliisha, si sasa tuanze process ya kesi.
Mm.
Kwenda huko kotini alikataa.
Akasema hajafanya.
Akasema yeye hajafanya hivyo na hajafanya na hajafanya. Akawekwa 14 days. Tena tukarudi. Akakataa. Babangu alikuwa na kang'ombe akauza. Nikasema mtoto afanyiwe DNA.
Aya, simamisha hapo. Na mtazamaji, ndio simulizi yake mama. Ameweza kusema mengi kuhusiana na yale ambayo aliweza kumtokea yeye mwenyewe, kiasi cha kwamba walifika mahakamani, bwana akakataa, akasema yeye hajahusika hata kidogo, lakini mamake mama hapa, babake mama kumradhi, akasema kwamba acha niuze ng'ombe yangu twende tufanye DNA. Sasa hiyo DNA sijui nini ambacho kilichotokea baada ya hapo. Mtazamaji, baada ya muda usiokuwa mrefu nitarudi na mengi zaidi.